Unaona nimekuja? Aha.
Nimekupigia simu, afadhali umekuja.
Yeah. Mhm.
Sasa huyu neighbor number 8, huyu jamaa usiku ni kelele, sherehe.
Yeah. Mhm. Yeah. Okay.
Na niko na mtoto mdogo wa miezi 6. Sasa mtu kama huyo tusaidianaje na yeye landlord?
Alianza hivyo lini?
Alianza miezi 2 za zimepita.
Aha.
Sasa mimi kitu naona nimrudishie pesa zenye nimekuwa nikilipa rent ama huyo jamaa ahame.
Mm. Aha. Okay. Haina shida. Ni huyu ako? Ako ama yuko?
Ni huyu ako saa hii, hebu muite.
Ako. Ni Baba Justin. Yes, habari yako?
Salama.
Aha. Kuna kitu nataka tuongee na huyu. Kuja tu kidogo hapa. Sasa kumekuwa na complaint huku kwa hii ploti.
Gani?
Sasa wewe ndio umekuwa unasumbua watu kwa ploti.
Justin.
Anapigisha redio usiku mzima saa 9.
Redio unaweka mziki juu, watu warali saa 9 usiku, watu wako na watoto wadogo. Kwa nini unaweka redio iko juu? Na watu wanajaribu kuambia unakata.
Juu nyumba yangu nalipanga, so sifai kuambiwa kitu kufanya.
No, huwezi sema hivyo. Unajua huwezi sema unalipanga, mimi ndio
Mi
My Lord.
unalipanga.
si ndio?
Lakini huwezi nifukuzia tenant sababu ya hii pesa kidogo unanilipa hapa.
Mm? Sasa yeah.
Unanisikiliza? So kwa nini hao watu wote wamecomplain kuanzia huko juu, watu wote kila mtu analia wewe?
Si hata huyu ako na radio na anashanga na hakuna mtu ana complain. Nimeona mimi nikiasha wanapiga tu kelele. Kama radio yako iko chini, si utafute radio kubwa.
Hapana, wewe utafanya hivi.
Bana, mimi niko na mtoto mdogo na ndio
God have mercy
Si hata mimi niko na
maana
upon us.
mtoto.
nimeleta complaint kwa landlord.
Hamwezi kaa hivyo.
Hata mimi niko na mtoto, landlord.
Unajua usilete kiburi kwa ploti ya wenyewe.
Hata mimi niko na mtoto.
Unaona? Jenga nyumba yako huko, upigie mtoto wako makelele. Lakini watu wengine wanataka environment imetulia. Unaona? Heshimu watu wengine.
Na waheshimu, lakini sasa kila mtu ako na radio yake, anafaa kuweka volume anataka.
Sasa unaweka redio sauti iko juu sasa hapana.
Huyo hana heshima hata kidogo landlord.
Sasa wewe fanya hivi tafadhali. Wewe hama.
Sasa ni hama landlord, niende wapi?
Mahali utaenda mimi kwani mimi ndio nilikuleta mahali ulitoka ndio ukuje hapa uende huko.
Huyo hata hafai kuishi na watu.
Ah.
Nafaa kuishi na wanyama.
Anafaa aishi kwa mko kwa msituni huko, aibishie manini magongo huko.
Nikae na wanyama huko.
Wewe
Bumi landlord.
toa vitu zako uende. Unasikia?
Unasikia landlord?
Eh, toa.
Mpe 5 minutes akuwa ametoa.
Hakuna we toa vitu, hakuna kitu tunaongea. Sawa. Si unaona nimesuluhisha. Si hata utoe ya maharagwe na wewe.
Sawa sawa.
Kwani saa yote tu nakuteteaka na wewe tu.
Ai bwana.
Hmm?
Sasa niko chini bwana.
Toa fomu wewe, ni weekend bwana.
Ndatoa lakini si leo.
Ah.
Umesikia? Ndatoa.
Huu acha aende.
Sawa, acha aende huyo kijana.
Na unitafutie tenant mwingine hapo.
Sawa sawa.
Na akuwe mrembo.
Sawa.
Okay?
Lakini landlord, hiyo maneno ya wasichana achana nayo.
Saa hii kutoka huko mpaka huko juu ni wanaume tupu sasa. Si ulete hata nini hapo, sawa?